Ya kuanza kuwakagua vijana zaidi ya 60,000 waliojisajili katika mpango wa serikali wa kuwapa vyeti vya kiufundi vijana hao na ujuzi mbalimbali. Haya ni kwa mujibu wa katibu katika Wizara ya Leba Shadrack Mwadime, ambaye amesema tayari maafisa husika wametumwa katika kaunti zote 47 kufanya shughuli hiyo kuanzia leo Jumatatu hadi siku ya Jumamosi. Mwadime akizungumza na wanahabari katika kaunti ya Taita Taveta ametoa ilani kwa vijana kote nchini kwamba ni vijana wale ambao walituma maombi kupitia mpango wa NYOTA pekee ambao wametumiwa ujumbe za mwaliko.
So I'm here to announce to the entire republic, all the young people who applied through *254# and they picked on the option of recognition of prior learning that was available on that USSD. Hao ni karibu vijana 68,000, 68,000. Initially, it was about 40,000 who applied last year in July up to August. But as you remember, the president did give a directive for an extension. So 20,000 more registered. And therefore, we have a whole 68 or so thousand who are ready to be picked and to go through the entire process of certification until eventually they get the certificates concerning the skills that they have, the talents that they have. Kwa hivyo kuanzia Jumatatu, from 26th up to 31st, we will have awareness and screening in all the 47 counties in this republic. All the 47 counties. We have sent out bulk SMSs from NITA, that is the National Industrial Training Authority, which is the agency that will be administering examinations for those who would wish to get these certificates.